We dada mwenye kilemba cheupe njoo.
Gelegele, jicho la nabii limeona. Chapa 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 chapa.
Sikia, wakati ninapoongea hapa, ninaona mbele yako kuna giza linapita. Ukifunga macho na kufungua unaona kama kuna mwanga, lakini ukifungua unakazana kutoa macho, lakini hauoni kile kitu unataka kuona, ila kuna picha fulani inapita mbele ya macho yako, lakini unajaribu kuitafakari vile umekaa pale kwenye kiti sahihi. Umekuwa unaona hiyo hali na unasikia kama hali ya taharuki ndani ya moyo wako. Hebu fungua hiyo mikono. Umesikia hiyo hali au uisikie?
Naisikia.
Unataka Yesu akufungue macho ya kiroho moja kwa moja ukapate kuona kile unachokiona, kile unachotamani kukiona.
Ndio. Ndio.
Mara yako ngapi kukanyaga hapa? Mara yako ngapi kukanyaga hapa kwenye hii madhabahu?
Mara ya pili.
Mara ya pili. Leo Yesu anakuondoa na muujiza wako ulio kamili.
Amen.
Amina.
Ningesikia vigelegele.
Kuja mara ya kwanza hujapokea, umekuja mara ya pili leo unapokea.
Ndio. Amina.
Sikia nikwambie, ninapoongea na wewe hapa saa hii naona kwenye tumbo lako la uzazi kuna kitu unasikia kinakata kama wembe, na hayo maumivu yamekuwa yanakusumbua kwa muda mrefu.
Kweli.
Eh?
Kweli.
Unataka leo upokee uponyaji sasa hivi.
Ndio.
Kabla hujapita kwenye kisima, Bwana anaenda kukushughulikia.
Amina.
Nikuulize swali lingine, umempa Yesu maisha? Umeokoka? Umeokoka kabisa kabisa?
Ndio. Ndio.
Umekuwa unaokoka lakini unarudi nyuma mara kwa mara, hujasimama vizuri, kwa sababu ninaona maisha yako unayoishi, lakini kuanzia leo simama na uokovu kikweli kweli.
Yes. Amen.
Mimi ni mwongo na kuambia ukweli.
Ukweli.
Upo tayari kusimama ndani ya uokovu kweli kweli?
Ndio.
Yaani wewe hujalogwa, unatakiwa usimame na maisha ya uokovu ili utengwe na mizimu ya kwenu, kwa sababu kuna roho za kwenu zinakufuatilia, wanataka utumike.
Yes. Ndio.
Upande wa mama yako kuna mikoba ya uganga, kuna watu washirikina sana na wamekuwa wanakutesa sana.
Yes. Tabiri, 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 tabiri. Yes.
Umekuwa unaona hizo ndoto hauoni?
Naona.
Unataka nikutenge nazo?
Ndio.
Inua mikono yako juu, funga macho yako, sema kwa jina la Yesu, sema leo mnara wa uganga juu ya huyu dada.
Yes. Ndio. Kwa jina la Yesu. Leo mnara wa uganga. Tabiri, tabiri, tabiri.
Unaitwa nani?
Yes.
Eh? Mara yako ngapi kanyaga hapa? Eh? Yesu anasema hivi, kama usiposimama kwenye utumishi,
Ehe.
kuna pigo ambalo unaenda kupata la magonjwa, kwa sababu ndani yako ameweka macho ya kiroho.
Ndio, ndio, ndio.
Una nguvu sana ya kuomba, una uwezo wa kuomba hata masaa 3, lakini unakaa sana kwenye biashara, unakosa muda wa kuomba.
Amen. Yes. Ndio, ndio, ndio. Jicho la nabii liko sahihi.
Kweli si kweli? Yesu anasema rudi kwenye nafasi yako. Ni mtoto mdogo sana, lakini anakutumia kwenye nafasi ya kuomba.
Ehe. Ndio, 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 ndio.
Sema power!
Power.
Yasikia, sema power!
Power.
Sema power!
Power.
Nisikilize, ninaona umebeba trei la mayai, umekuwa unauza mayai, eh?
Ndio nabii, ndio nabii. Ndio, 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 ndio.
Mayai, lakini maisha yako hata yaendelee. Mimi niliwahi kuonana na wewe kabisa, sijawahi kuonana na wewe, ndio first time nakuona, lakini nimeona hilo trei la mayai linavunjika vunjika, na naambiwa mwambie kuanzia leo atauza mayai, atatulia madhabahuni pa Bwana.
Yes. Yes. Ehe. Ndio, ndio, ndio.
Sema power!
Power.
Nataka kabla hatujapita kwenye kisima tunamalizana hapa, na ibada leo itamalizika mapema kabisa, kama vile ulivyokuja mapema na utatoka hapa mapema.
Ndio nabii. Hapa hapa. Mapema. Ndio. Mapema.
Sema fire!
Fire.
Sema fire!
Fire.
Jioni nisikilize, wewe ni mtoto mdogo na Mungu amekuchagua ukiwa na umri mdogo. Usijichanganye na hii dunia.
Amen.
Kitu kilichoko ndani yako kuna watu wazima wanakitafuta wanakikosa. Kwa hiyo usicheze na karama ya kuomba. Karama ya kuomba ni karama ambayo wengi hawaiwezi.
Amen.
Unanisikia vizuri? Unanisikia vizuri? Unaona vile ukikaa kuomba haujisikii kukata kuomba. Umekuwa unaiona hiyo hali hauioni? Eh? Unaiona?
Yesu anasema umeumizwa na ukasema hata sitaki tena uokovu. Kwa Yesu hakunaga kusema nimeumizwa. Kwa Yesu inaitwaga ni mbele kwa mbele.
Amen.
Kuanzia sasa makwazo yote ulikuwa unatembea nayo weka chini, na baada ya ibada utaniona na mengine tutayajenga.
Ndio. Chini. Amen.
Inua mikono yako juu, sema power, sema power.
Power. Power.
Baba, katika jina la Yesu.
Yes.
Kaka Honori, njoo, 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 njoo.
Yes. Chapa makofi kwa Bwana Yesu. Shangilia Bwana Yesu. Wamama, vigelegele viko wapi?
Nisikilize, ninaposema kuimarishwa, ninaona kuna ardhi ambayo ina mgogoro, na hiyo ardhi ninaona mgogoro wake unaenda kuishi.
Amina.
Ili eneo liko wapi?
Iko Makabe.
Eh?
Makabe.
Liko Makabe.
No, not Makabe, Msumi.
Eh?
Msumi.
Lipo Msumi. Ninaposema kuimarisha, naambiwa mwambie Honori, kesi ya ardhi inayomuumiza kichwa, mwambie imekwisha.
Yes. Ndio. Ehe. Yes. Imekwisha. Na ya kwako imekwisha. Chapa makofi kwa Yesu.
Na kama ishivyo Jehova, wiki hii iwe jua iwe mvua, unisumbue utakavyonisumbua, lazima nikanyage nyumbani kwako na karibu na hili eneo.
Ndio, ndio. Eh. Yes. Amen.
Wewe unatembea kizembe, lakini wenzako wamezika kichwa cha mbuzi pale.
Ndio. Aya. Chapa makofi kwa Yesu.
Na ndio maana kila ukiwaza kwenda hapo unaona hali ya uzito.
Siendagi kabisa.
Eh?
Siendagi kabisa.
Auendage kabisa.
Shangilie Bwana Yesu.
Wiki hii tutakanyaga hapo.
Amen.
Si upige makofi kwa Bwana. Si upige makofi kwa Bwana. Piga makofi kwa Bwana Yesu.
Amen.
Nyumbani kwako wiki hii lazima nitakanyaga mwenyewe wiki hii, na kule tutakwenda, kwa sababu nimeona vita kubwa kwenye hilo eneo, lakini nyumbani kwako kuna mwasho kimoja kama ishivyo Jehova.
Yes. Ndio.
Huyu ni nyoka anayetesa familia yako, yupo kwenye mwasho kinauona nyumbani kwako, na ni lazima huyo nyoka wiki hii tuhakikishe ameteketea.
Yes. Ndio. Kwa jina la Yesu. Chapa makofi kwa Yesu. Haya.
Dada, fungua mikono yako. Ninapokuita hapa, miguu yako nimeona inapokea nguvu.
Yes.
Umekuwa unasumbuliwa na miguu kwa muda gani? Eh? Mimi na wewe tunafahamiana? Mara yako ngapi kuingia hapa? Mara ya kwanza. Leo naambiwa kwamba zile kamba walizokufunga nazo unapoenda kupita kwenye kisima, hizo kamba zinaenda kukatika. Simpige makofi kwa Bwana.
Amina.
Hebu toa viatu vyako, hebu toa viatu vyako hapo, sogea hapa. Toa viatu vyako. Toa viatu vyako. Kuna nguvu ya Mungu inaenda kuingia kwenye miguu yako sasa hivi. Kuna nguvu ya Mungu inaenda kusogea hapa, sogea hapa.
Yes, yes.
Sogea hapa.
Yes.
Nisikilize. Umekuja na wasiwasi sana.
Yes.
Unasema hivi, nitapata majibu yangu kweli?
Yes.
Hivi kweli Mungu ataniona? Na vile nimekaa huku mwisho Mungu ataniona?
Eh.
Nataka nikwambie mimi nikiwa hapa, macho yangu yanamulika kila mahali.
Yes. Pali.
Nguvu za Mungu zinatembea kila mahali.
Inatembea.
Sio lazima ukae mbele. Na hivi ninavyoongea namna hii, kuna watu wawili naona mbele yako wanaenda kuondoka.
Hapana. Amen.
Kuna kesi naona umepambana nayo kwa muda mrefu na mmekuwa mnajibizana sana.
Ndio.
Unaijua hiyo kesi? Eh? Unajua leo ndio mwisho wa hiyo kesi. Na kutangazia leo ni mwisho wa hiyo kesi.
Amina.
Na kutangazia leo ni mwisho wa hiyo kesi.
Chapa makofi kwa Yesu.
Umekuwa unaonewa, lakini uliposogea hapa kwenye kapeti, naambiwa mwambie hati ya mashtaka imefutwa.
Ndio. Imefutwa. Na ya kwako ikafutwa kwa jina la Yesu. Wow.
Na wewe uliyekaa huko, sema, inua sadaka yako juu, sema mashtaka yoyote walionitamkia ninapotoa sadaka hii ya kujiambatanisha na kisima cha majibu yangu, leo mashtaka yamefutwa.
Ndio. Mashtaka yoyote walionitamkia ninapotoa sadaka hii ya kujiambatanisha na kisima cha majibu yangu leo, mashtaka yamefutwa kwa jina la Yesu.
Nisikie, nisikie. Ninapo